Zimesalia tu mtazamaji, wiki mbili kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika katika eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kilifi, Kwale samahani, ambapo kampeni zimechacha huku brigedi ya ODM ikiongozwa na gavana kaunti ya Mombasa Hassan Joho ikichafuana na ile ya mgombea huru inayoongozwa na gavana wa Kwale Salim Mvurya. Uchaguzi huo mdogo utafanyika Disemba 15. Kevin Mutai na mengi zaidi.
Kampeni za uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Msambweni kaunti ya Kwale zimefungua uwanja wa kupimana nguvu, huku wagombeaji wakimenyania kiti hicho kwa kishindo. Magavana Salim Mvurya wa Kwale na Hassan Joho wa Mombasa wanaonekana kukosa usingizi. Mvurya anampigia debe mgombea huru Faisal Bader anayeungwa mkono pia na naibu wa rais William Ruto, huku Joho akiongoza mrengo wa ODM kumnadia sera Omar Boga.
They are imagining sitting from somewhere wanaweza kuicontrol Msambweni hivi hivi. Yani sisi hapa tukae, mtu akae kwengine na atupige kama remote. Inawezekana kweli hiyo?
Hakuna ngome ya chama hii. Kwale County lazima tuiweke huru, wananchi wasipige kura kwa misingi ya msisimko wa chama, tuangalie kiongozi.
Mgombea huru Faisal Bader aliwarai wakazi kumpigia kura ili akamilishe kazi alizoacha mwenda zake aliyekuwa mbunge Suleiman Dori, huku Boga akiahidi kuunga mkono sekta ya kilimo katika eneo hilo.
Tunataka kiongozi ambaye pia atajali maslahi ya watu wa Msambweni, kiongozi ambaye atashirikiana na watu wa Msambweni.
Tunahitaji kupiga meza ili mkorosho usimame pale ambapo unatakikana, kwa sababu hakuna jamii inaweza kuwa tajiri wakati hatuna cash crop.
Wanasiasa kutoka Kieleweke na Tangatanga sasa wameapa kuzuru kila kijiji kuendeleza kampeni hizo.
Tukimwangusha Boga pia twamwangusha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Come what may, kwa njia kwa vyovyote tutagawa viti, moja upande ule na nyingine.
Uchaguzi huo mdogo unatarajiwa kufanyika mwezi ujao tarehe 15. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.